Bukavu anatosha kembeba ni boro mwa tu yenye haiwezi kuliwa, kumbe huku ni grand boro.
Ah, huko ni grabo.
Unatuonesha haya.
Kasindi Talent, Kasindi Talent TV. Tena sai tuko na mtumishi kutoka Goma. Haiko mtumishi, ni mtumishi Kutoka Bukavu.
Kutoka Bukavu, pardon. Yeah.
Ni mtumishi wa kanisa, ni mtumishi ni jina?
Mtumishi ni jina. Kila siku wanasema ke kazi ya mtu inampatia jina. Donc kazi yangu ndio nilipatia kile jina ya utumishi.
Aye, ilikupaka ile kazi yae.
Mimi nazoea fanya mavideo sana za mahubiri zinahusu mapenzi. Donc bale benye wanajua maana ya mapenzi ni nini. Mimi nawapatiaka neno kupitia utumishi wangu, Mahubiri na banabarikiwa.
Mapenzi. Na njoko kulitokeleka jina.
Eh, batu bo peke bakanipanga ile jina ya mtumishi, mtumishi, mtumishi na ndio shabakia yangu vile.
Okay, tuko na mtumishi kutoka Bukavu. Okay, karibu kwanza Kasindi Lubiriha.
Nisha karibia Kasindi Lubiriha.
Eske unaweza hakikishia watu ke uko Kasindi Lubiriha?
Eh, niko Kasindi Lubiriha. Na hapa njoo wapi?
Hapa njo kubeseng.
Eh, niko ku B5. Na malheureusement nilisahau mbeba yangu kule yulu ningikia nayo kuma interview juu muione ke niko deja Kasindi.
Okay. Sasa unaingia Kasindi kwa unasikia Kasindi hai.
Ah, nilikuwa sanya Kasindi ni fasi mwa maana ya mubaya mais na je retrouvé que ni nusu tu Bukavu. Donc c'est une différence ya kwa Bukavu na kwa Kasindi ni fasi moja tu. Sauf tu Bukavu kuko mbeba, Bukavu hakuna mbeba basi.
Na hapa kuanza kwa mbeba. Zinakuwaza trop.
Hapa hapa ni chakula kama 50 beba ndani mbeba. 50 ni chakula na nilikia jana mimi nishapiga 50 beba mde jour.
Me Bukavu na kulanga.
Ah, Bukavu sionake no problem. Bukavu anatosha kembeba ni boro mwa tu yenye haiwezi kuliwa, kumbe huku ni grand boro.
Ah. Ah, huko ni grabo. Okay. Sijue usenye unafika Kasindi Lubiriha, nini njo nakufikisha hapa?
Ah, nilikuya hapa juu ya kufanya kazi, nilikuya hapa juu ya kuchekesha watoto wa Kasindi. Paske kazi yangu ni kuchekesha, kupunguzana stress. Ndio mzee Petrov akasema, mzee, avec ile talent yako nikufikisha kule, niko siri watu watavunjika mbavu. Ndio maana nilikuya hapa juu ya kuchekesha watu samedi na dimanche, donc le 30 na le 31.
Eske uko na espoir ke utafurahisha watu ile siku?
Njo kazi yangu. Eh, njo kazi yangu. Donc kitu moja ndasema watoto ya Kasindi, mujikaze mkuye, mwanze uza mabie yenu na unakia na ile chupa yako ya maji yapata hapa hivi. Jumbavu ikikauka, unamwanga kadogo pale kumbavu tena kuna regea. Ucheke itakuwa mle itakuwa maana ni habari nyingine.
Ah, ona karibu sie wote. Ukikosa ni makosa.
Yeah.
Kesho njo samedi.
Yeah.
Samedi na dimanche. Ase bien ni 10 dollars na 20 dollars.
Yeah.
20 dollars ni samedi. Samedi njo yetu sie ba prêtre. Eh? Unajikuta uko chéri wa danger. Ah, bambie kwanza.
Kama unajikuta uko chéri wa danger, chéri wa classe. Eh bwana, kasi kuone mule samedi. Maki uko chéri. Chéri wote mwanajijua fa kwe mule samedi na dimanche. Oh, mimi napendewa na meke wangu. Aisha kuzia bia samedi na dimanche. Kaya kuzia hayo maki uko titulaire. Anza jinyonge ngali mbele ya wakati. Eh.
Ase wenye wivu wajinyonge.
Wajinyonge.
Kama haujinyonge tutakunyonga sisi wenyewe. Okay, merci Kasindi Talent.
Merci, merci.